Nchini Tanzania, baada ya kifo cha hayati John Pombe Magufuli, msisimko wa kisiasa bado upo. Kuna baadhi ya watu ambao wanahisi kwamba tunafaa kusahau kabisa yale yaliyofanywa wakati wa utawala wa awamu ya tano, lakini kuna baadhi ambao wanahisi kwamba inawezekana sisi kusonga mbele na utawala wa awamu ya sita, lakini bado tuige na tujifunze kutoka kwa utawala wa awamu ya tano. Kwa nini hali iko hivyo, Mohamed Issa?
Nadhani ni kwa sababu wakati wa utawala wa awamu ya tano, Rais marehemu John Pombe Magufuli, kila kiongozi anakuwa ana vipaumbele alivyoviweka na staili yake ya kuongoza. Sasa wengi ambao wanasema tuachane na yaliyopita, wengi wao ni wale ambao kwa namna moja ama nyingine waliumizwa na maamuzi yaliyofanywa na rais aliyetangulia, na kwa hivyo wanaona kama ni fursa ya kufanya mabadiliko ya ghafla. Lakini hili limejibiwa kwa sauti kali kabisa na Rais Samia Suluhu Hassan kwamba Rais Magufuli na Rais Samia ni wale wale, hakuna kitakachobadilika. Mema yale yaliyofanywa na uongozi uliopita yataendelea. Kwa hiyo huku kutegemea mabadiliko ya ghafla ni jambo ambalo watu huwa wamelizoea pale panapokuwa na rais mwingine anaingia madarakani, lakini kwa hiki kilichotokea hapa, watu wakubali tu kwamba ni mwendelezo wa awamu ya tano, kwa sababu rais aliyoko madarakani hakutokana na uchaguzi mpya, bali ni yule aliyokuwa mwenza wa rais aliyotangulia.
Naam, shukrani sana Mohamed Issa kwa tathmini hiyo. Pasta Mchungaji Boniface Kileo, mtu anajiuliza, hapo jana viongozi wa dini Tanzania waliweza kuandaa kongamano kujaribu kutafuta mwelekeo. Ipi nafasi ya dini wakati haya yote yanapoendelea?
Tunashukuru kwa sababu pia tumepatikana nafasi hiyo ya kufanya hilo kongamano la viongozi wa dini, na ndio tumeona ndio nafasi kubwa ambayo imetumika leo, na tumeona jinsi ambavyo wametumia nafasi yao vizuri kukemea pale ambapo kuna aina ambayo ilikuwa inazungumza ambayo sio sawasawa. Kwa hiyo tumeona jinsi ambavyo leo wamesimama vizuri kwenye nafasi, na nafasi ya viongozi wa dini sisi ni kukemea lile ambalo tunaona kwamba sio zuri na linalokosesha amani ya taifa. Ndio nafasi yetu ya viongozi wa dini kukemea lile ambalo jambo ambalo ni ovu ambalo linapotosha ile amani.
Naam. Nafasi ya dini ni kukemea. Mohamed Issa, je, mpaka sasa viongozi wa dini nchini Tanzania wameonekana wakisimama katika nafasi hii vilivyo?
Hakika, kwa sababu toka afariki Rais Magufuli, viongozi wa dini walikuwa wakipaaza sauti kuwatuliza Watanzania kwamba mambo yatakwenda vizuri, hii ni kazi ya Mungu. Na kilichofanyika jana kwenye ile kongamano kimsingi ni kama endorsement au kutangaza kukubalika kwa Rais Samia Suluhu Hassan na viongozi wa dini, na ikatumika fursa hiyo kwa viongozi wa dini kutuma ujumbe kwa serikali ya Rais Samia, lakini kwa Watanzania na wanasiasa wale ambao wanadhani labda mambo viongozi wa dini hawaoni kinachoendelea. Kwa hiyo viongozi wa dini ukweli wametumia nafasi yao vizuri kabisa, wamewakumbusha watawala, wamejaribu kukemea watu wanataka kugawa taifa kwa misingi ya aina yoyote ile, na wameweza kwa namna walivyo kuleta utulivu mkubwa katika nchi hii, na kwa kweli hili ni jambo ambalo la kufurahikiwa sana.
Na Mohamed Issa, tusisahau pia kwamba viongozi wa dini wamelaumiwa mara kwa mara kwa kuwa mashabiki wakubwa wa wanasiasa, kuegemea mirengo mbalimbali ya kisiasa, hususan wakati wa uchaguzi mkuu uliopita. Pastor Boniface Kileo, hili je, limebadilika sasa?
Kwa kusema sisi tupo kwenye eneo la kusimama kwenye siasa, hapana. Viongozi wa dini sisi tunachosimama ni tunasimama kuona haki inakuwepo, na pale ambapo haki haijatendeka vizuri ama haijaenda sawasawa, ndio tunapaza sauti pale ili serikali isikie, ama ni viongozi wa siasa hawafanyi vizuri ama wanaongea kinyume au kitu chochote ambacho kinakosesha amani, pale ndipo ambapo viongozi wanapaza sauti. Lakini kusema kwamba kiongozi yuko kwenye mrengo fulani ama chama fulani ama sehemu yoyote hilo, kwa kweli ya viongozi hawako. Sisi viongozi wa dini wala hatuko huko, lakini kuona na kupaza sauti kwamba hapa hapana, hapa ndio, hiyo ni haki yetu. Lakini kikubwa tukikaza kwamba haki iwepo na haki itendeke kwa watu wote bila kujali aina fulani au kujali labda dini fulani au ukanda fulani, lakini tunapaza sauti kwa Watanzania wote.
Haki iwepo, haki kwa watu wote bila kujali misingi yao ya kidini, kikabila, kirangi. Mohamed Issa, hapo ndipo kumekuwa na changamoto kubwa, ukizingatia hususan matukio ya mwisho mwisho wa wakati wa utawala wa awamu ya tano, wengi wakikosoa serikali kwa kutowatendea haki.
Ndio.
Je, Rais Samia Suluhu Hassan anaweza kufanya nini kuhakikisha kwamba picha hiyo inaondoka katika baadhi ya akili za Watanzania?
Na mimi nimefurahi hata alipozungumza kwenye kongamano, rais amesema kwamba uongozi wake utaendeleza yale mema, yale mazuri. Maanake hakika katika uongozi hakuna aliyokamilika. Aliyokamilika ni Mungu muumba peke yake. Kama kuna jambo alikuwa linakwenda sawa, ni maono ya kiongozi aliyokuwepo, aliona ni hivi ndio liende, na yeye amesema wazi kwamba atachukua yale mazuri yaliyokuwepo yanafanyika, alafu ataendeleza yale mazuri, lakini pia ataleta mazuri mengine. Kwa hiyo ni wazi kwamba kama vile rais anatupa ujumbe, si kwamba yeye atakuwa kama wanavyosema ni kunukuu kila kitu ambacho kilikuwepo katika uongozi wa mtangulizi wake. Vitakavyonukuliwa ni vile ambavyo vina maslahi kwa taifa vizuri, na nia aliyokuwa nayo mtangulizi wake ndiyo inahukumu mambo yake. Kwa hiyo tunategemea wazi kwamba, na watu wamesifia viongozi wa dini, hata baadhi ya wanasiasa na raia wa kawaida, kwamba mwanzo alioanza nao Rais Samia unatoa picha ya kwamba yale yalikuwa yakinung'unikiwa sana wakati wa utawala uliopita, basi yatafanyiwa marekebisho kwa namna nzuri ambayo haitodondosha hadhi na heshima ya mtangulizi wake aliyotangulia.
Pastor Boniface Kileo, kuhakikisha kwamba Tanzania inasalia kama nchi ya umoja, nchi ya amani, na si Tanzania tu, mataifa mengine ambayo yanayokodolea macho Tanzania hivi sasa, hususan katika ukanda wa Afrika Mashariki. Nyinyi kama viongozi wa kidini mnapaswa kufanya nini kando na kongamano mliloandaa jana? Nini kingine ambacho lazima kiendelee kufanywa na viongozi wa kidini kuhakikisha kwamba mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki na Kati yana mshikamano?
Jambo la kwanza la kufanya sisi kama viongozi wa dini ni kwanza ni kuombea hawa viongozi ambao wameshika mamlaka ya nchi ili waweze kusimama katika nafasi zao na walizopewa za kimamlaka. Na jambo la pili ni sisi kama viongozi wa dini pia kuendelea kushikamana, kuonyesha ule umoja wetu, na ule umoja wetu ukiwepo, maanake unatupa picha ya moja kwa moja ya umoja ya kuweza kusema. Lakini kama tutakuwa tofauti na tukaonyesha tofauti zetu, tutashindwa kama viongozi wa dini kufikia kwenye lengo au kusema neno la kuonya.
Naam, asante sana Pastor Boniface Kileo, mchungaji huyu wa kanisa la Kikristo kutoka nchini Tanzania, na vilevile Mohamed Issa, mchanganuzi wa siasa za ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Shukran sana kwa muda wenu na asanteni kwa kutupatia maono ya ndani kuhusiana na nafasi ya dini katika siasa za ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Basi kwa hilo sina la ziada. Kwa niaba ya msimamizi wa matangazo ya leo asubuhi hii Robert Kiptoo, fundi wa mitambo Nairobi, fundi wa mitambo Dar es Salaam na wengine wote waliofanikisha matangazo haya, anasema shukran sana kwa kujiunga nami. Mimi naitwa Ron Clifford nikikutakia asubuhi isiyokuwa na bugdha.
Masafa ya FM ulikuwa ukisikiliza Amka na BBC, na msikilizaji wa masafa ya kati ulikuwa ukisikiliza Kumekucha Afrika toka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika.
BBC Radio Free Africa, the sound of Africa.